News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trend TV.
Yes, Moriento Swahiba wa Bongo Trend TV. Mimi ni Brown Kasamalu Casanova, Kasamalu underscore that is my name. Asikwambie mtu Swahiba, kitu muhimu katika maisha yako ni kuzingatia muda. Hata ukiuliza watu wanafanikiwa, watakwambia tuliza mbayo hayo, alafu zingatia muda. Muda ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Of course, leo imekuwa tofauti kidogo, niko na mwigizaji mahiri kabisa. Wengine enzi hizo bado tukiwa wadogo, lakini pia wengine mkiwa bado vijana katika enzi zenu za hapa na pale. Tunamfahamu CHECKBUD, of course, kaigiza vitu vingi kabisa, kaigiza katika movie nyingi kabisa, kafanya makubwa sana. Ni watu ambao walichukua tasnia ya Bongo Movie kuipeleka mpaka hapa ambapo ilipo leo hii. Leo niko naye nipigane story mbili tatu kupitia ndani ya Bongo Trend TV. CHECKBUD huyu hapa from the MIC na mimi ni Brown Kasamalo. Brother CHECKBUD, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahma albaraka.
Khairi.
Nashukuru ndugu yangu.
Nasikia uchebe umeshuka.
Kawaida, kawaida, nashukuru.
Alhamdulillah, sema alhamdulillah.
Alhamdulillah. Neema. Neema al-Maula.
Neema Mwenyezi Mungu. Mimi Kiarabu kidogo nilipita pita.
Khairi.
Okay. Cha kwanza kabisa nataka nifahamu, CHECKBUD anapoenda pale Ilala wanakuwa na wanajisikiaje, let's say?
Ilala ni home. Siku zote ukiwa nyumbani unakuwa free, watu wote wanakuwa huru na wewe, wanaenjoy kuwa na mimi hivyo yani. Ingawa wapo lazima katika wale, lakini watakuwa wapo wengine mawasimu. Si unajua tena kuna usemi unasema nabii akubaliki kwao. Kuna wengine watakuwa wanakukubali, kuna wengine watakukataa. Lakini hivyo tunashukuru. Tukiwa Ilala basi mambo yanakwenda fresh.
Miongoni mwa vitu ambavyo tunafahamu siku zote mcheza kwao pia hutunzwa, lakini pia sio kila mtu atakupenda kwao. Ushawahi kusikia story mtu anakuambia bwana CHECKBUD anavimba?
Kuvimba, yani kuvimba kujisikia sio? Nasikia sana watu wanazungumza kusema hivyo, lakini siko hivyo. Sababu mtu mwingine anakuzungumzia na kwa kujui sio. Lakini si vimbi, ni vimbe na nini ndugu yangu? Na kitu gani cha kunifanya mpaka niweze kuvimba? Ni hali ya kawaida tu.
Pengine jina lilokuwa nalo watu wanaweza kusema CHECKBUD anavimba, bwana CHECKBUD kashafanya makubwa sana, tumemtazama sana ka filamu.
Hamna, wako waliokuwa na majina zaidi yangu mimi. Kuna watu waliokuwa na majina makubwa kuna hawakuwahi kuvimba. Sasa mimi ni nani? Mimi ni kawaida tu, siwezi kukaa kuvimba.
Okay.
Nitakuwa mtu wa kawaida tu.
Kama kawaida.
Yeah.
By the way, lakini inafahamika kwamba mastaa wengi waga mnalinga. Let's say wao huvimbi, lakini kuna baadhi wanakuwa na vimba mastaa. Ushawahi kuvimbiwa na star mwenzako, let's say?
Yeah. Mastaa zangu wengi unakutana nao, mtu anakuringia, anakuwekea, yani anajifanya anakuwekea pozi kama hakujui. Lakini unamchukulia kawaida tu, unamwona jamaa mshamba, kwa nini anafanya vitu kama hivyo? Kwa hiyo mtu kama huyo unakuwa unamwacha tu aendelee na mambo yake. Hutaki kushindana na mtu. Wewe unafanya yako na yeye afanye yake. Kwa hiyo wako watu wengine unakutana nao, lakini anajisikia, anajiona yeye fulani, yeye nini. Unaweza ukamsalimia alafu akakupa salamu ya kawaida kawaida tu, akakuitikia kikawaida kawaida. Yaani asijali kama anazungumza na binadamu mwenzie na nani, yani anachukulia watu wote nyinyi kwake ni wadogo wako au namna hiyo, na wengi tunakutana nao. Kwa hiyo sisi kama sisi ambao tulitoka mbali kule tunajua uchungu wa sanaa. Sasa hawa wanaokuja sasa hivi mtu anachukuliwa kwa sababu eti yeye anajua kuvaa, kwa sababu labda yeye yuko kwenye mitandao, ana trend sana kwenye mambo ya mitandao, anapenda sana masuala ya wanaita kiki, sio? Anapenda mambo ya kiki nini. Kwa hiyo unajikuta mtu kama yule anakwenda siku mbili tatu ashapiga hela anakuacha kuona nani CHECKBUD ana miaka mingapi sasa hivi kwenye game? Miaka kadhaa sasa hivi anafika miaka 15 20. Mimi na miaka mingapi? Mimi na miaka miwili mitatu nishapiga mpunga wa maana. Kwa hiyo anataka kujisikia kwa kile yeye alichofanikiwa nacho. Lakini mimi nasema maisha yako hivyo. Lazima utuheshimu kutokana na kazi yetu. Wewe kwa sababu umekuja ni bahati yako hiyo. Ukipata basi endelea kushukuru. Usije tena ukaanza kukufuru wenzio.
Lakini sasa hivi toka kina CHECKBUD bwana wapunguze kufanya hivi vitu, soko pia la single film limepungua sana. Sasa hivi series ndio kubwa. Unafikiri sasa hivi waigizaji sasa hivi wanakuwa wapi kunyanyua single hizi single movie?
Single movie sasa hivi tumekwama kwa sababu ya, mimi naweza narudia sana ili neno kulizungumzia. Tumekwama sasa hivi, unajua sisi tulikuwa tunategemea sana kuuza CD. Na mtu wetu mkubwa ambaye tulikuwa tunamtegemea kipindi kile, tulianza kwanza na wananchi, tutoka na wananchi tukaja na wale GMC, tulivyotoka na wale tukaingia na Steps. Kwa hiyo Steps akawa anatoa support kubwa sana kwa wasanii. Umeona, na alhamdulillah wasanii wengi tulikuwa tumwangushi.
Kwa hiyo kazi zikawa zinaenda kuonekana na wasanii tukawa tunapata pesa hivyo za kula, maisha kila siku yalikuwa yanaendelea. Sasa tulikwenda na utamaduni ule, baadaye sasa utandawazi kuja kubadilika kutoka katika digital, kutoka katika analog kuingia katika digital. Tukajikuta tumestaki, yani kama ni kitu fulani kimetuingia ghafla pu, afu tukawa tujui nini cha kufanya. Mwisho wa siku watu wengi wakawa wana deal na mambo ya mitandao. Mtu akishakuwa na simu ataangalia sinema umo umo, ataangalia sijui music, ataangalia vitu mbalimbali, ataangalia kupitia kwenye simu. Kwa hiyo ikawa imeua lile soko letu kwa kiasi fulani. Na pia baadaye tena ikaja hii translate, mtu kwa anachukua series za Kifilipino au hizi series zinazoendelea sasa hivi za Kituruki. Wenzetu unajua wako mbali sana, wametuacha kwa kipindi kirefu. Umeona hata mpunga wake anaolipwa yeye na wao wenzetu na sisi unakuta vitu viwili tofauti. Wenzetu wako dunia ya kwanza wako, sisi tuko dunia ya tatu. Sawa, wenzetu akaunti zao zinasoma. Unakuta sisi tumekuja huko akaunti zetu ndo zinaanza kusoma, alafu ghafla tu pap, kuna mambo yanakuja yanaingiliana, zinaletwa hizo sinema zao. Kwa hiyo watu wanavoleta zile translate za Kiswahili kuigiza kama mtu ndo wanafanya kama zile za kina Sultani zile nini, kama series nyingi zilikuwa zinakuja. Kwa hiyo sasa ule ushindani ule ukaja kama ukawa umeua ushindani wetu wa movie, kwa sababu watu wengi sasa wakawa tena wanaangalia masuala ya vingamuzi. Watu wengi sasa wakawa wako wana deal sana na masuala ya mitandao. Kwa hiyo masuala tena ya mtu kwenda kununua CD nini nini ya mambo yakawa yamefanyeje. Alafu na hata huyu mwenzi huyu Disputers Steps alipotoka pia tukayumba sana. Kwa hiyo ndio maana tukajikuta tumekaa muda mrefu kwa takriban miaka mitatu sijui minne na kwenda mitano sasa hivi. Mafanikio kwenye masuala ya filamu hakuna. Kwa hiyo watu wengi sasa, wasanii wengi wameamua kuhama sasa kurudi upande wa pili, kurudi tulipotoka. Wengi sasa hivi wameamua kufanya series. Kwa hiyo ndio maana unakuta wasanii wengi ambao wewe ulikuwa unawajua kupitia movie, wengi sasa hivi hawaonekani kwa sababu movie zenyewe hakuna. Ndio maana imekuwa hivyo. Wasanii wengi sasa hivi hawaonekani, unaona wako kimya, movie zenyewe hakuna. Na sisi wenyewe pia tumepoteza kwenye soko letu la movie, kwa sababu unajikuta mtu unafanya kazi lakini movie hazitoki, haziendi kokote. Mimi binafsi ninazo movie zangu tatu zipo mpaka leo sijazitoa. Wanatangaza leteni movie sehemu fulani, leteni movie, lakini ukienda ukiwasikiliza wale watu waliopeleka, vipi kuko vipi? Wakikwambia jinsi mwelekeo wao, bwana kazi iko hivi kule iko hivi, unakuta bora hata nisipeleke. Niendelee kukaa kwa sababu bado tuna haso sana. Lakini tunasema tutarudi kwenye movie. Kurudi tutarudi, tunahitaji nguvu za ziada. Unajua kuna baadhi ya nguvu nazo pia zilipungua. Kwa mfano kama kwa distributors kupungua, na producer, baadhi ya madirector nao kufariki. Kwa hiyo mitihani mitihani sasa
CheckBud ni mtu maarufu sana. Sometimes unatembea mtaani unakutana na comment zile, CheckBud ameshuka bwana, CheckBud hana jambo. Hizi comment ushakutana nazo CheckBud?
nakutana nazo nyingi sana.
So unawajibu vipi watu na huwaga unazipokea vipi na react yako inakuwa iko vipi?
Naambia upepo tu ndo maisha yalivyo. Kupanda na kushuka ndo hali ya mwanadamu. Kwa hiyo usishangae kuniona mimi nimeshuka, wako walioshuka zaidi yangu mimi. Kwa hiyo ni kawaida tu. Yeah.
Okay, kuna kitu niambia kwamba distributor amepungua, wasambazaji. Kwani Step ameenda wapi?
Bwana Steps hata sijui vipi. Ilitokea tu yani mama hii soko la filamu likaja kufa, yeye mwenyewe tena akajitoa. Kuna mambo yalitokea siwezi kuyazungumzia huko baina ya yeye na serikali. Hivyo yani ikawa mitihani mitihani, naye sasa tena kutaka kuhamisha kutoka Steps sijui kuleta Splash, wasanii wale wale kuwatoa huku kuwapeleka huku, kuwashusha, kumtoa msanii kutoka kwenye milioni milioni kadhaa kumshusha kwenye laki kadhaa. Sasa hiyo sijui umenielewa nikizungumza hivyo. Kwa sababu wakati wako wakati tuko Steps unakuta msanii kama mimi naweza labda mathalan nikasema napewa milioni 1. Lakini Steps alipokuja kuhamisha kuleta ile Splash unajikuta yule milioni 1 anakuja kulipwa 100,000. Sasa hiyo pia nayo ikaja ikapoteza. Kwa hiyo ikawa mtu anaona huyu mbona ametoka hii, wameleta tena kampuni yao ile ile kampuni yao, lakini wasanii ni wale wale, kwa nini wamewashusha kupita maelezo? Sasa inakuja vipi? Watu wengi wakasema bwana basi tusifanye filamu. Na yeye akajikuta anakula hasara hivyo, ndio tukawa tumepoteza hapo.
Pengine watu wanajiuliza sasa hivi, CHECKBUD sawa, umesema kwamba maisha unakupanda na kushuka, umekaa kimya, lakini last year tumekuwa katika Uhuru na gharama zake. Niko right kwenye Uhuru?
Ndio.
Niko right.
Ya, nilikuwa kwenye Uhuru na gharama zake, lakini kule mkataba wangu ulikuwa mwaka mmoja tu. Kwa hiyo nilifanya baada ya mwaka kuisha ile series yao, season ile kuisha, basi nikawa nimeachana nao, nikapata bahati kuitwa kwenye Huba. Nikacheza cheza kidogo Huba, basi sikukaa sana kwenye Huba nao kule nako nikasafirishwa, nikaambiwa bwana huyu mtu kasafiri. Kwa hiyo mpaka leo bado niko safari, sijulikani nitarudi lini. Inawezekana ikawa labda uko safari nikawa nishakufa moja kwa moja, wao ndo wanajua watunzi. Au nitarudi, Allahu yaalam.
Mungu anajua hashtag. Unapokaa nyumbani hivi haupati michongo, zina kwamba ni msanii, inakuwa vipi issue ya incoming? Tunafahamu msanii lazima uwe na income zako za kuingiza kwa mwezi, na maanisha kibunda. Kibunda unapokuwa umesema kibunda kinazunguka vipi mzee? Au movies hizi zinapokuwa zinauza zinazidi kupata chako?
Acha tu ndugu yangu, tunapambana tu. Hiyo ni siri yetu. Lakini hali kiujumla hali ngumu kwa sasa hivi. Lakini tunapambana, alimradi tunaweza kupata pesa ya kula na kulipa kodi tu kama hivi, kwa sababu tunakaa bado majumba ya kupanga. Basi tunashukuru Mungu, tunaridhika na kila tunachokipata. Lakini kuhusiana na kibunda sasa hivi hali tete. Tunakutana humo humo mabarabarani humo, tunapisha, tunapigana vikumbo nini, maisha yanakwenda. Tumuombe Mungu, jahazi linasonga. Hamna cha zaidi.
Jahazi linasonga. Uhuru na gharama zake, kuna series ilikuwa imeanza katika kingamuzi kimoja, lakini sasa hivi pia naona kingamuzi kingine cha Star Times. Nataka nifahamu kutoka kule kwa mia huku kibunda kingine kiliongezeka.
Hakuna kibunda kilichoongezeka. Yaani kibunda ulichokipata kile cha mwanzo ndio hicho hicho. Sasa hivi hata ikiruka sehemu 10 baba imekula kwatu. Ndio ujue sasa soko letu na kazi zetu za sanaa zilivyokuwa ngumu. Kwa sababu kwa kazi hizi tulizozifanya, ingekuwa hizi kazi zina haki kwetu sisi, kwa kila kazi mtu anaokionekana unalipwa analipwa analipwa. Sasa hivi mbona tungekuwa mabilionea? Lakini sisi bado tuko kwenye hiari ya moyo. Hicho tunacholipwa ni kama pesa ya kusema ya sabuni, kununua tu. Kununua sabuni na kwenda kufua nyumbani na kukaa nyumbani kula, hakuna kingine cha zaidi. Kwa hiyo kiujumla hakuna kibunda. Kazi zinaendelea kuruka, hakuna kibunda, na hayo ndo makubaliano na tumekubali wenyewe sisi. Kwa hiyo basi maisha yanaendelea hivyo.
Ukikataa haupati mchongo.
Kwa hiyo unaona bora ule kidogo kuliko kukitaka kikubwa alafu ukakikosa kile kidogo. Kwa hiyo tunachukua tu hicho hicho kidogo, kichukua cha mara kwanza, iko kingine tena cha kwao. Wahusika wa maproducer wenyewe walioandaa ile kazi, wao ndio wanaendelea kunufaika. Mimi naendelea kusaga rumba na kula dance tena. Naangalia pengine wapi pa kutokea.
Tuweke hashtag moja kwamba Bongo Movie hailipi.
Kwa sasa hivi Bongo Movie hailipi. Lakini hatuwezi kutoka kwa sababu eti ya kulipi. Tunapambana ili paweze kulipa. Lakini kwa sasa hivi hamna kitu, tusijidanganye. Ukipata hela leo, kesho, siku ya pili, siku ya tatu huna kitu kingine chochote. Hatuna cha ziada yani. Bado tunabaki kuwa wale wale tu. Maisha ni yale yale. Siku zinasonga, mabadiliko katika maisha, maendeleo katika maisha yamekuwa hakuna. Wachache sana wamefanikiwa, ndio yale nilikwambia katika 10 wanafanikiwa wawili mpaka watatu mwisho. Hawa saba wote mnakuwa katika hali ya kawaida na wengine wanakuwa chini kabisa.
Nataka tu switch kidogo tuhamie katika upande mwingine kabisa. Siku hizi kumekuwa kuna rundo pia, tumeona baadhi ya wasanii kutoka kwenye filamu kuhamia kwenye muziki wa Bongo Flava. Labda tulitegemea kuona CHECKBUD ana muonekano bwana, CHECKBUD watu wanasema Mwarabu, vitu kama hivyo, asili yake wapi? CHECKBUD handsome boy, miongoni mwa waigizaji ma handsome boy, labda angeimba CHECKBUD pengine tumuone katika muziki. CHECKBUD, wazo la kuimba vipi mzee?
Sina interest na mambo ya kuimba.
Na hatuwezi kuimba.
Na siwezi kuimba.
Ni kwamba kipaji hatuna.
Kipaji ninacho cha kuimba lakini si kuimba mziki. Nacho kipaji cha kuimba kasida. Ya, ndo kipaji hicho nacho, lakini kuimba mziki siwezi.
By the way, tumeona baadhi ya wasanii wakirudi katika kwa Mwenyezi Mungu na kuwa wako proud, lakini pia kujitangaza kwamba amerudi, amefanya toba, lakini still baada ya muda fulani kupitia katika situation mbili tatu, sio sikutajwa kwa majina, by the way wanarudi katika sanaa walizokuwa wanafanya zamani. Pengine watu wakikujaji kama hivi CHECKBUD sasa hivi, vipi na wewe utakuwa kama watu fulani ambao walitangaza wamerudi, alafu unakuja kurudi kwenye sanaa yako?
Hapana, mimi si wa kujitangaza kusema eti nimeacha sanaa yangu. Mimi sanaa yangu nitaendelea kufanya.
Ikitokea kazi yoyote nikihitajika nitafanya kazi, alimradi mimi kazi ninayotaka mimi iwe na stara. Sijali iwe kazi ya dini isiwe ya dini, kazi yoyote, lakini ninachotaka mimi kazi yenye stara. Sawa. Kwa hiyo kwa kusema mimi kuacha kuigiza kwa sasa hivi bado nitaigiza. Labda sijui huko mbeleni huko ndio naweza kusema jamani mimi basi.
Mingi mingi zikuwa nyingi.
Lakini hiyo basi yenyewe kwangu mimi nitahama kwa upande wa pili, nitakuwa nyuma ya kamera. Hayo ndo malengo yangu makubwa sana, kukaa nyuma ya kamera. Kwa maana kuongoza wenzangu wafanye nini? Kuongoza jamani tufanye hiki, tufanye hiki, wewe msanii igiza hapa, wewe kameramani kaa hapa, kwa maana kuwa mwandaji huko baadaye. Ndio malengo yangu. Na hata nikiwa mwandaji bado nitaendelea kuwepo, nitanusa japo sini 1 2 3. Alimradi nisipotee. Nitulie bado. Bado nisionekane bwana huyu jamaa mbona ndo hataki kabisa kuigiza. Hapana. Nitawapa nafasi kubwa watu wanaokuja, lakini mimi nitakuwepo katika game.
So nice. Una neno gani labda kuambia wasanii ambao wanarudi kwa Mwenyezi Mungu, wanajitangaza baadhi yetu tunaona wengine wakiwa wanalia, vitu kama hivyo like that. Alafu end the day wanarudi tena katika kazi zao. Inakuwaje kuwaje? Mfano mdogo Mzee Yusuf kidogo tulimuona akaja akarudi kuna uki. Inakuwaje kuwaje? Una neno gani la kuambia?
Mtihani tu, mambo ya kilimwengu ndugu yangu. Nishakuambia Mwenyezi Mungu awaongoze tu, ni mambo ya kilimwengu, mitihani anamkuta mwanadamu yoyote. Unajua maisha tena, ukishakuwa na matafrani, familia, ukishakuwa kuna majukumu, watoto wanataka kusoma, unajikuta unaweza kufanya vitu tofauti. Kwa hiyo mimi ninachowaambia ni vizuri bora wasijitangaze. Wabaki tu kwa wale wale, waendelee kufanya ibada tu. Lakini wakijitangaza kusema mimi hiki sifanye kabisa, bora wasifanye hivyo. Wabaki kuwa normal tu kawaida.
So nice. Jinsi kati tumeona msanii Ommy Dimpoz naye akiingia katika masuala ya dini, ameenda kuhiji Maka. Tuseme mashallah, jambo zuri. Na kuna baadhi ya watu wakina Nisha, baadhi ya waigizaji wenzako walitamani kusema natamani kwamba Ommy Dimpoz angekuwa mume wangu. Neno moja kwa Ommy Dimpoz naye baada ya kuposti zile picha kuhiji Maka, pengine watu wanaweza kuchukulia negative. Unampa kwanza moyo upi, lakini pia unamrekebisha kwa kitu kipi na unamwelekeza katika jambo lipi?
Mimi nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, hija yake ipokelewe. Mimi nampongeza kwanza kwa hilo, kwa sababu sio wote wenye nafasi hiyo ya kwenda kuhiji. Kuhiji ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Kwa hiyo unapomuona mwenzio, ndugu yako, mzee wako, au mama yako, bibi yako, shangazi yako amepata nafasi ya kwenda hija, omba dua na wewe Mungu akukirimu uweze na wewe kufika, kwa sababu hiyo hija ni nguzo katika nguzo. Hija ni nguzo tano za Kiislamu. Kwa hiyo mimi ninachomwambia Ommy Dimpoz asikate tamaa, afanye ibada, aendelee kumwabudu Mungu, ashikamane na ibada ili amshinde shetani. Kwa sababu yeye kaenda kule na watu washamuona kaenda kule, na shetani naye pia kamuona kama kaenda kule. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ataporudi hapa shetani anataka kumrudisha katika mambo yake ya zamani. Kwa hiyo mimi ninachomwambia ajitahidi asirudi kule katika mambo yake ya zamani. Abaki katika imani yake, atulie, basi inshallah Mwenyezi Mungu atampa kila la kheri. Sasa yeye kama Ommy Dimpoz kapata bahati hiyo, ni kheri kwake yeye. Kwa hiyo ashikamane na ibada tu. Shetani ashindane naye shetani. Sijui yeye mwenyewe maisha yake yakoje. Mimi naye sijawahi kukutana naye. Kuna siku moja tu niliwahi kumuona kwa juu hivi. Lakini mimi naye hata hivi kukaa mimi na wewe hivi. Lakini namjua kupitia mitandao, namjua kupitia kazi zake. Hivyo kwa hiyo mimi nitamwombea Mungu, Mungu amjalie amkirimu kwa lile alilofanya.
Starehe Gharama ni nyimbo ambayo tulikuwa na mule ndani kama kitambo kidogo, kama video king fulani hivi, Mnyamwezi mwenyewe, unajua tena mtu 2012.
2012 ndio.
Niko darasa la 3.
Yeah, niko na Tunda Mani.
Vipi kina kibunda cha milioni 100 shekhe wangu, tukuone tena pale, unarudi?
Starehe gharama. Yaani unazungumzia kwa sababu ile ya kucheza ile kipindi kile, la haula wala quwata, shehe, mbona unanipa mtihani wewe? Haina depend, inategemea kutokana na wakati na nyakati zenyewe jinsi zilivyo. Kwa hiyo siwezi kusema lolote kwenye hilo.
Huenda milioni 100 tukaichukua, uende pia tukaikataa.
Yaani yote yote hapo hapo. Kwanza tunaangalia hali jinsi ilivyo na mipango yenyewe.
Okay, unatumia mtandao wa Instagram?
Natumia lakini kama situmii. Sipo huko sana, deeply sana, yani sifuatilii.
Lakini mtandao wa Instagram ninao.
Unakiangalia ile pale Instagram sasa hivi, kitu gani unatamani kipunguzwe na kitu gani unatamani kiongezeke?
Yeah. Mimi kwenye hayo mimi naweza kusema kwenye Instagram bwana umetawala sana ufuska. Ufuska mwingi sana. Mimi naomba na ufuska utolewe. Mtu atafanya mambo ya ufuska kwenye ma Instagram huko nini, mimi naomba serikali imwajibishe sana. Vitolewe vitu kama hivyo. Alafu vitu vya kuongeza watu waongeze katika mambo ya kheri. Basi ndio hivyo.
Page gani ya Instagram hauipendi kabisa?
Siwezi kukaa kusema vitu kama hivyo, fulani nampenda fulani simpendi. Haiko hivyo kwangu.
Ukiamka asubuhi ukitoa simu yako kuishika kuangalia message ambazo zimeingia na message ambazo umetuma ama kitu gani ambacho kimeingia, kitu gani kingine ugo nakishika?
Alfajiri nikiamka, nikishamaliza kuswali, sinaga creme, chochote kinachokuwa karibu yangu mimi nitashika.
Kama kuswali.
Yeah.
Okay. Unakumbuka Tanzania tulipata uhuru mwaka gani?
61 sio?
Sasa hivi tunatimiza miaka mingapi ya uhuru?
Bwana 53. Ya 53 kitu kama
Tupo kwenye 60 kweli?
ni 50, sio 53. Bwana, siko katika hesabu hizo kabisa. Hesabu hizo zimenipiga mbali kidogo.
Okay, Mama Samia Suluhu anakuwa rais wa awamu ya ngapi wa Tanzania?
Awamu ya 6.
Okay, 500 ya zamani, umetumia 500 ya zamani. Nyuma kulikuwa kuna alama ya jengo. Mbele kulikuwa kuna alama ya mnyama. Nataka nifahamu ule mnyama alikuwa katika mbele katika noti ya shilingi 500 ya zamani alikuwa ni mnyama gani?
Shilingi 500 alikuwa nani? Alikuwa tembo? Bwana hata sikumbuki. Sikumbuki ndugu yangu kama alikuwa tembo. Hivyo alikuwa tembo. Shilingi 500 unazungumzia?
Sonyati bwana.
500 alikuwa nyati bwana, ndio.
Lakini umekosa, nishakutajia.
Sawa.
Okay. Na swali.
Nyati na tembo si unajua maumbile yao yanataka kufanana.
So nice, so nice. Okay, Arnold Schwarzenegger unamfuatilia?
Hapana. Kitambo hiyo sana ndio nilikuwa namfuatilia.
Movie yake yoyote ambayo unaikumbuka?
Predator.
Nitajie spelling za Predator.
P R O D O.
Ziko ngapi?
Bosi wangu 5 sio 6.
CHECKBUD. Nikitoa herufi tatu za mwisho, nikiruka moja, inafuatia ni herufi gani?
B U D.
Cha mwisho cha kuambia Tanzania.
Nawapenda, tushirikiane, tuko pamoja. Inapotokea kazi kazi nini mambo yetu, tutafutane jamani, tusitupane hivyo. Tuwe pamoja. Yeah.
Okay, hashtag ya kibabe tuwe pamoja. CHECKBUD bwana akapindua maswali mawili, mawili kapata, mawili kakosa. Jamaa yuko vizuri kimtindo, tusimshukulie kuja sana. Ila hashtag Swahiba katika kitu ambacho muhimu. Mara kwanza nilikwambia kwamba zingatia muda, lakini pia unaporudi kwa Mwenyezi Mungu wako, brother CHECKBUD kaniambia kwamba usitangaze. Huenda Mwenyezi Mungu akakupa imani, akakupima imani kidogo, akakupa mitihani ili watu washuhudie kwamba pia Mwenyezi Mungu ndio anakupandisha na kukushusha, mwenye kukupa mitihani, mwenye kukupa faraja. So wewe na Mungu wako unapomrudia Mwenyezi Mungu wako, ndio maana ukaambiwa ibada ni siri kati ya mja na Mwenyezi Mungu wake na Mola wake. Niko right? Tupe haya kidogo hapo.
Dukhulu fi silmi kafa, unaporudi katika kumwabudu Mungu basi rudi moja kwa moja na fanya ibada zako kisawasawa, ndio hivyo tu.
Okay, fanya ibada zako kisawasawa. Mimi nitafanya ibada zangu kisawasawa inshallah. Patrick naye ataenda kanisani na panapohitajika kwenda kanisani. Inshallah. Behind the camera iko Patrick na mimi ni Brownie Kasamar, na kwenye mic leo hii nilikuwa na CHECKBUD.
News, Gospel, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.